Na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amewataka watendaji wa mamlaka ya mapato nchini TRA kusimamia weledi na uadilifu ili kuongeza uhusiano mzuri kati ya sekta binafsi na serikali. Sechelela Kongola na taarifa zaidi.
Mkoa wa Arusha unatajwa kuvuka lengo la ukusanyaji mapato huku makusanyo mapato katika mkoa huo yakibainishwa kufikia asilimia 105.
Tujitahidi kwa kutumia mifumo tulionayo na maboresho makubwa ambayo yamefanywa ndani ya TRA na kwenye serikali kufanya zoezi la ukadiriaji na ukusanyaji wa kodi na tozo zingine uwe rafiki sana.
Meneja mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Arusha, Eva Rafaeli, amesema mamlaka hiyo imeshakamilisha utekelezaji wa mpango mkakati wa tano tangu kuanzishwa kwake.
Pamoja na mambo mengine, umelenga katika kuhakikisha huduma zinaboreshwa na kufanikiwa katika suala zima la usimamizi na ukusanyaji wa kodi, ikiwemo utoaji huduma bora zenye viwango vya hali ya juu. Katika mkakati hii TRA imefanya maboresho makubwa katika mifumo.
Baadhi ya wadau ikiwemo wamiliki wa shule binafsi mkoani Arusha na baadhi ya wafanya biashara wakawa na neno.
Kwa kweli ametia wadau wote moyo, si watu wa shule tu, taasisi nyingi mbalimbali, watu wa utalii nimeona pia wamekuja, wamezungumza, wamefurahi, wamepongeza, na nafikiri kwamba hii itakuwa ni ishara nzuri ya mashirikiano kati ya wadau walipa kodi na shirika letu la ukusanyaji wa kodi Tanzania TRA.
Ni modi ya kuigwa nchi nzima. Wakati mama dada yetu Eva alipohamia hapa Arusha, sisi wadau tulipata nafasi ya kutembelea ofisini kwake. Tumejifunza mengi sana, na moja ya vitu tulivyojifunza ni ule ukaribu wa TRA kwa wafanyabiashara wa mkoa.
Sechelela Kongola, TBC, Arusha.